Aliona boti kubwa inakuja maeneo aliyokuwepo. Ilipofika ile boti, walishuka wanaume wawili, wakamwambia, tumeona moshi kwenye hiki kisiwa, tukajua kuna mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo kati ya Mwenyezi Mungu na huyo baba, nani alaumiwe? Nataka niwafundishe jambo moja Chiriku. Mungu wetu hachelewi wala hakawii. Na ukiomba leo hawezi kukujibu moja kwa moja, na anaweza akakujibu moja kwa moja. Kwa hiyo wadogo zangu, msije mkaingia kwenye vishawishi vyovyote vya kishetani. Jitahidini kumwamini Mwenyezi Mungu, atawasaidieni kwenye kila matatizo yenu. Mnanielewa? Basi niwatakie siku njema. Lakini fanya nilichokuelekeza Chiriku. Mpende sana mdogo wako. Kwa elini.
Yaani mara ya kwanza kipindi namuona huyu kaka, sikuamini kuwa na maneno ya busara kiasi hiki. Lakini kisa alichotusimulia nimejifunza kitu. Tumwamini sana Mungu mdogo wangu. Halafu, yani sasa hivi kuhusu mambo ya kupotea na kutokea ni kama nimeyazoea. Manake tumetoka kule pap, tukarudi pap. Yani mpaka raha.
Dada bana, usinifurahishe. Hebu twende tukaoge, mama mdogo atukute tukiwa safi. Hebu angalia, ulishaanza na kunuka. Twende.
Na hizi nguo tumezivaa muda mrefu.